Hello guys, my name is Sponsor Adams and this is Sponsor Boy Media, Sponsor Boy Channel and Sponsor Boy TV. Right? Right today you had an exclusive new ambayo ni ya kusikitisha zaidi kuhusiana na kifo cha mcheza basket maarufu zaidi duniani Bwana Kobe Bryant. Bwana Kobe Bryant bwana alifariki tarehe 26 mwezi wa kwanza mwaka 2020, amini 2020. Bwana Kobe Bryant alifariki kutokana na ajali ya ndege ambao helikopta yake binafsi ilikuwa imebeba watu takribani 9 kwa taarifa ambazo tumezipata ya, lakini kutokana na ajali ya helikopta hiyo hakuna ambaye alisalia. Ya Bwana Kobe Bryant alikuwa na binti yake mwenye umri wa miaka 13 na wote waliweza kufariki katika ajali hiyo. Bwana Kobe Bryant alizaliwa Agosti 23 mwaka 1978, lakini pia aliweza kujiunga na masuala ya basketball punde tu alipomaliza elimu yake ya high school. Right? Yeah. Lakini Bwana Kobe Bryant alikuwa ni professional basketball player kwa kipindi kirefu, yani alikuwa ni professional basketball player. Lakini Bwana Kobe Bryant alitumia misimu 20 katika klabu ya Los Angeles Lakers, yani inamaanisha entire career alimalizia katika klabu ya Los Angeles Lakers, ndio. Lakini kwa leo nimekukusanyia baadhi ya mafanikio ambayo aliyapata akiwa na klabu yake ya Los Angeles Lakers, lakini pia na awards mbalimbali ambazo ameshinda akiwa na klabu yake ya Los Angeles Lakers, ambapo wewe mwenyewe sasa utachambua kwamba alikuwa bora kiasi gani katika basketball. Na hizi ni baadhi ya tuzo ama awards ambazo amewin akiwa na klabu yake ya Los Angeles Lakers. Yeah. Alichukua NBA champion, NBA champion ambao ni ndo tuseme mabingwa, si ndio? Mabingwa wa NBA mara 5 ambao ilikuwa ni mwaka 2000, mwaka 2002, mwaka 2009, mwaka 2010 na kumi. Alichukua NBA Finals MVP mwaka 2009 na mwaka 2010. Lakini pia Kobe Bryant aliweza kuchukua NBA Most Valuable Player mwaka 2008. Lakini pia Bwana Kobe Bryant aliweza kuchukua NBA All Star mara 18, nikimaanisha mwaka 1998 akapause kidogo, mwaka 2000 mpaka mwaka 2016 yeye alikuwa NBA All Star. Lakini pia alikuwa NBA All Star Game MVP, alichukua hiyo akiwa na klabu yake ya Los Angeles Lakers ambayo ilikuwa ni mara 4 mwaka 2002, mwaka 2007, mwaka 2009 na mwaka 2011. Lakini pia alichukua NBA All Defensive First Team ambayo ilikuwa ni mwaka 2000, mwaka 2003, mwaka 2004, mwaka 2006 mpaka mwaka 2011. Namaanisha alianzia mwaka 2000 mfululizo mwaka 2006 mpaka 2011. Lakini pia All NBA Scoring Champion, Scoring First Team ambayo ilikuwa ni mwaka 2006 mpaka mwaka 2000 na mwaka 2007. Lakini pia alichukua mara 3 NBA All Defensive Second Team of the Second Team.
Mwaka 2001, mwaka 2002 na mwaka 2012. Lakini NBA All Rookie Second Team mwaka 1990. Bryant alichukua Naismith Prep Player of the Year mwaka 1996. Pia kuna First Team Parade All American ambayo ilikuwa ni mwaka 1996. Yeah. Bwana Kobe Bryant ameweza kufariki akiwa na binti yake ambaye anajulikana kwa jina la Biama. Pia amefariki akiwa na umri wa miaka 41. Yeah. Of course viongozi mbalimbali wameweza kuonyesha na watu mbalimbali maarufu wameweza kuonyesha hisia zao kutokana na kifo cha Bwana Kobe Bryant, kutokana na kile ambacho wamedai kwamba ni shujaa. Tukipita kwenye alichokiandika Bwana Donald Trump, alisema kwamba hii ni habari ya kuhuzunisha sana. Hii ni habari ya kuhuzunisha sana. Lakini Bwana Barack Hussein Obama alisema kwamba Bryant ni bingwa, alionyesha umahiri wake katika kipaji chake. Kama bado huja subscribe, tafadhali subscribe for more updates and news. This is Sponsor Boy TV, Sponsor Boy Channel, and Sponsor Boy Media for more info kwa video nyingine kama hizi. So good. Yeah, you should have a good time. Thank